When he transferred his son to Steph Joy Boys Secondary School last term, Joseph Gitau did not imagine that the story would end in tragedy. The father of six who lost his fourth born in the dormitory fire, racing from one office to another, seeking permission for a post-mortem examination for his son, and still haunted by memories of the boy who wanted so desperately to do his family proud.
Katika masomo yake alikuwa anataka kazi ya kufanya kazi ya engineering, na ndiposa unaona alikuwa anabadilisha badilisha shule kwa sababu alikuwa anataka performance mzuri. Kwa hivyo wakati tulimletea huko Step Joy, tulimleta huko sababu ya performance.
17-year-old Zekaria Njoroge succumbed to his injuries at Kenyatta National Hospital on Monday. For a few minutes before his death, his father had the chance to speak to him. Zekaria, he says, told him the students had trouble escaping from the burning building.
Alisema ya kwamba hiyo moto ilianza room dom 8. Na wakati ilikuwa inaanza dom 8, wao waliweza kuamka na ile moshi wakaona venye moto inakimbia sana kuja kwa domu yao. Lakini wakati waliamka kukimbia kwa mlango, wakakuta mlango ilikuwa imefungwa pande ya nje. Kwa hivyo hawangeweza kutoka.
Two Form 2 students perished in the fire, while 7 others were rushed to Tigoni Hospital. Zekaria was taken to Kenyatta National Hospital owing to the nature of his injuries.
Swali lake la kwanza lilikuwa kuniuliza, kwani baba nimeugua sana? Nilimwambia hujaugua sana, hata ingawa alikuwa ameugua sana. Na nikamwambia Mungu atamsaidia na atapona.
Shortly after 7 on Monday night, Zekaria succumbed to his injuries, leaving his father with a painful memory of those last few minutes.
Kwa kweli tuliweza kuongea na Njoroge. Mungu alimpa hiyo ni kitu ambayo niliomba Mungu nifike nimuone. Mpaka saa hii nasikia uchungu kwa sababu mtoto wetu ni mtoto ambaye alikuwa mtu mtiifu.
Zekaria's family is now trying to secure permission to move the Form 2 student's body from City Mortuary to Nakuru, where they live, as they embark on funeral arrangements. Wilkins Anyabo for The Big Question.